Karibu sana. Hii ni Bella TV na kipindi hewani ni Gospel Corner, kipindi ambacho tunazungumza na watu mbalimbali, watumishi wa Mungu, wachungaji, waimbaji na yote ambao wanafanya harakati za kumtumikia Mungu. Na leo hii tuko na mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anafanya vizuri sana. Huyu si mwingine ni Miriam Raymond. Mimi ninamfahamu hivi. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, uko vizuri kabisa.
Nashukuru Mungu ni kwema.
Amina, nimekutambulisha lakini nikupatia nafasi hii uweze kujitambulisha mwenyewe kwa ufasaha zaidi. Karibu sana.
Asante. Kama ulivyotangulia kusema, kwa majina naitwa Miriam Raymond na ni mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania. Kwa sababu natokea Tanzania, naimba wa Tanzania, lakini kwa sababu Injili inahubiriwa nje ya mipaka ya Tanzania, kupata kibali pia.
Amina, nimekuwa nikisikia kwa waimbaji wanasema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili akiitwa msanii huwa inakuwa inampa shida. Kwako Miriam, tunakwambia kwamba ni msanii wa nyimbo za Injili, kwako hili lilikaje?
Kwangu sio tatizo, kwa sababu usanii ni ujuzi ambao unaweza ukawa umezaliwa nao au umesomea. Kwa sio neno baya likitumika kwangu. Sababu usanii ni jinsi ya kutengeneza kitu ili kiweze kufika kwa uzuri. Nafikiri.
Amina, mimi ni mtu ambaye nafuatilia sana huduma zako na nyimbo zako unafanya vizuri sana. Kwa yule ambaye ndio mara ya kwanza anakutazama, anatamani kumfahamu Miriam Raymond ni nani, huduma na mpaka leo tunamuona anafanya vizuri.
Amina. Huduma yangu nilianza toka nikiwa mdogo, toka naimba Sunday school, nilikuwa mwimbaji, lakini pia nachomshukuru Mungu nilizaliwa katika familia ya wanakwaya, yaani kwamba baba na mamangu mzazi nilikuwa ni mwimbaji wa kwaya. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nimekuwa katika hali hiyo, ile ukiwa mdogo unabeba mama na kupeleka kwenye kwaya, anafanya mazoezi na unakuwepo. Kwa hiyo ilinisaidia hata nilipokuwa mkubwa nilikuwa naendelea kutamani kufanya kitu.
Okay, huduma ya Miriam watu wanachukulia kwa kubwa namna
Shukuru Mungu kwa sababu kwanza kabisa huduma yangu toka nikiwa mdogo nilikuwa nikiimba watu wanapokea. Kwa hiyo ilinipa nguvu kwamba unafanya kitu mtu anasema hiki kitu unakiweza. Kwa hiyo ilinipa nguvu kuendelea kupambana kuweza kufika hatua ambayo natamani iwafikie watu wengi zaidi.
gani? Okay, kuna wimbo mmoja unasema si amenikubali
Amenibeba.
amenibeba ya. Ule wimbo ukisikiza ndani yake kwamba kuna kulala njaa, si kupita hivi na hivi, ni kama matukio kadhaa umeyaongea katika ule wimbo. Kitu ambacho umekiimba katika ule wimbo na maisha ya Miriam kina uhalisia gani?
Kitu ambacho nimeimba katika wimbo ule na maisha yangu yanatabiana, lakini pia kwa sababu kama ulivyotangulia kusema mimi ni msanii. Hata napokuwa naimba, hata kama kuna vitu ambavyo sijapitia, lakini najua kuna namba kubwa ambayo watu wanapitia. Kwa hiyo katika ujumbe huo pia nitajiangalia mimi, lakini pia nitaangalia na wengine. Kwa kuna baadhi ambavyo nimepitia, lakini kuna baadhi ambavyo sijapitia, ila najua kuna jamii inapitia.
Na wakati wa utunzi wa wimbo ule ulikuwa katika hali gani?
Kumbuka nilikuwa katika wakati ambao nilikuwa nimepitia wakati mgumu kidogo wa mazingira ya maisha. Kuna changamoto ambazo nilikuwa nimepambana nazo, kupata huo ujumbe ulinitia nguvu na nilipata yaani ile shauku ya kwenda kuufikisha mbele ya watu wengi, kwa sababu ni kipindi ambacho nilikuwa nimepita, lakini pia nikawa nimevuka bila kujua nimevukaje. Unajua katika maisha kuna wakati ambapo unafikia hatua unaona kwamba hapa siwezi, lakini baadaye unachomoka na hata hujui ulichomokaje. Baadaye unapogeuka unasema kweli bila Mungu hapa nisingeweza kufika. Kwa pia nilipita kipindi hicho kigumu na kweli nikamtukuza Mungu kwa ujumbe.
Amina, katika uandishi wa nyimbo zako, vitu ambavyo huwa unavizingatia vya msingi.
Vitu ambavyo huwaga nazingatia kumtukuza Mungu, lakini kumtukuza Mungu kwa sababu binafsi naamini katika maisha yangu kila hatua, kila njia ninayopita ni pamoja na Mungu. Kwa napenda kumsifu na kumtukuza, lakini pia kumshukuru kwa ajili ya uwezo wake.
Mpaka sasa hivi mtu akisema Miriam Raymond tunamuongelea
Raymond ni mwimbaji, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa katika huduma hiyo, lakini kwa sasa ndo amepata kibali cha kuweza.
Ili mtu afanye kolabo na Miriam tunahitaji tunaandaa milioni ngapi?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa sababu hii ni huduma, sidhani kama inahitaji kiasi kingi hivyo, kwa sababu ni huduma. Kwa hiyo kama ni collab, ni vitu vya ambavyo tunaweza tukakaa pamoja tukazungumza. Hayo ni makubaliano ya sisi ambao tutakuwa katika hiyo kazi, lakini kwa lengo zuri tu, kwa utukufu wa Mungu.
Okay, na upande wa changamoto kwako,
Changamoto ni nyingi, lakini katika changamoto zote nachoshukuru Mungu bado anaendelea kujitolea utukufu. Sababu nikisema sina changamoto nitakuwa muongo. Hamna safari ambayo haina changamoto. Mwanzo ilikuwa ngumu kwa sababu na mazingira ambayo nilikuwa nahisi kwamba sitoweza, lakini nilipoamua kwamba sasa nanyanyuka na Mungu atakuwa na mimi, kweli nimemwona Mungu.
Amina, huwa tunasema kwamba ama tumezoea kusema kwamba mtu yani warembo kama Miriam, yani kumtumikia Mungu inakuwa ni ngumu sana. Watu ambao labda watu ambao wamechoka na maisha, wamefanya hivi na hivi, watu ambao yani kuna namna picha hivi inakuwa bila tunaona ni mrembo kabisa, linavutia na unamtumikia Mungu na unamwamini Mungu na unamwimbia Mungu kabisa. Yani hii yani inakupa changamoto gani kumtumikia Mungu ukiwa na hivyo ulivyo?
Swali lako ni zuri, lakini lina ambacho naweza kusema ni kwamba vyote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hivi nilivyo sio kazi ya mikono yangu. Kwa hiyo naendelea kumtumikia Mungu kwa kumshukuru kwa kila kitu ambacho amefanya kwangu.
So, unasema umetoka katika huduma ya watu ambao wanaamini Mungu, wanatumikia Mungu. Sasa hivi tunaona umekuwa mwimbaji, ni furaha kwa wazazi. Nitaka kufahamu wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wana support vipi huduma yako?
Shukuru mamangu ni mwana maombi, huwaga ananiombea sana.
Piga sana mambo.
Ananiombea sana maombi, ananiombea. Lakini pia babangu ni mtu ambaye sababu anapenda kuimba, kwa ni kitu ambacho pia anafurahia. Pia anakwambia fanya vizuri binti yangu. Kwa hiyo kwa upande wa wazazi wangu, familia yangu wote naweza kusema ndo mashabiki zangu namba moja.
Okay, tuko mwaka 2024, tutegemee nini kutoka kwa Miriam?
Kwa mwaka huu natarajia kufanya kazi kubwa zaidi kwa neema ya Mungu, kwa jinsi Mungu alivyonipa neema na mpango wa kukamilisha albamu ambayo itakuwa ni nyimbo 8 ambazo nitaanza kuziuza katika flash, nje ya flash. Lakini pia kuna kazi zangu ambazo baadhi zinapatikana YouTube, lakini pia kuna nyingine ambazo pia nimeshazitengeneza, baada ya muda nitazipandisha. Kwa ambacho natamani kuambia mashabiki zangu wawe tayari kunipokea.
Okay, ili mtu afanye collab na wewe, wewe unatazama vigezo gani kutoka kwa mwimbaji huyu?
Vigezo ambavyo natazama ni kwamba iwe ni kazi ya kumpa Mungu hicho ndio kigezo namba moja. Lakini pia kwa sababu mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni pia kazi hiyo iwe ni nyimbo za Injili.
Na vigezo vipi ambavyo huwa unaviangalia katika studio kabla ya kufanya kazi?
Kwa studio ambacho vigezo ambavyo naangalia ni kwamba kama ina maana kama tunafanya kazi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, hicho pia ni kigezo namba moja. Kwa sababu studio ziko nyingi, lakini lazima uzingatie kile kilicho chini.
Tunaingia studio tunakuta producer yuko na konyagi pale pembeni, sisi hawa watu tunapata picha kupeleka.
Na ndio nikasema lazima iwe na utukufu wa Mungu, yaani si kwa namna moja. Kwamba kama ina vitu ambavyo havimpi mtu utukufu, hilo sio eneo salama.
Okay, nimepata tetesi kwamba wewe ni nimesikia, kwa hiyo nadhani hii ni exclusive za hujui. Watu wanasema kwamba Miriam ni mtu mgumu sana kukubali collab kutoka kwa waimbaji wengine.
Siwezi kukataa collab kwa sababu hapana, Sababu
Na ni waimbaji ambao wamelalamika. Mungu sija tuinua labda kainuka ndio maana.
hapana, hakuna mtu ambaye aliwahi kunifuata nikakataa kolabo naye. Kwa hiyo kama labda wanahisi hivyo, niwatie tu moyo, mimi napatikana na nipo kwa ajili ya kazi ya Mungu wakati wowote. Sana sana ni makubaliano, lakini pia na kufikia lengo ambalo tumekubaliana.
Yuko yule mtu ambaye labda ndo anaanza huduma Miriam, huyu tunamshauri vipi?
Ambaye anaanza huduma kama ni kwa ajili ya Mungu, anatakiwa kufanya kile ambacho aliagizwa na Mungu, kwa sababu hii huduma utaulizwa, haijalishi ulikaa kwa muda gani. Kwa kama una huduma ambayo iko ndani yako, ambacho unaweza kutia moyo ni kwamba nyanyuka, muda ni sasa, kwa sababu ukisema utafanya baadaye, waga tunasema hatujui yajayo. Sababu katika maisha yetu kuna mizunguko mingi, kuna mambo mengi, lakini aijuae hatima na kesho yetu ni Mungu mwenyewe. Kwa kama kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako, kitumie wakati wa sasa, ili baadaye usije ukaulizwa.
Okay, waimbaji wengi pindi mtu akiwa mtoto ama familia, hasa kwa mtoto anatamani mtoto wake naye ipo siku ama hapo baadaye aweze kufuata kile kitu ambacho mama anakifanya. Kwako wewe vipi, utatamani hapo baadaye mtoto wako aje afanye kile ambacho anakifanya?
Ni haja ya moyo wangu sana, japo kwa sababu katika malezi ya mtoto kuna vitu ambavyo unagundua navyo, lakini kadri anavyokuwa kuna vile vinavyopungua, vingine vinaendelea. Kwa mfano kwa mimi ambaye na mtoto wangu saizi ni mdogo, naona ana hizo karama, anapenda kufanya hicho kitu. Hata ukiangalia kazi zangu nyingi nimefanya naye, lakini pia natamani ikue, lakini hata baadaye itakapokuja kukua, ina maana natamani aendelee, lakini kwa sababu ni mtoto siwezi kuwa na uhakika moja kwa moja kwamba ana hiyo karama, kwa sababu watoto wanakuwaga na vitu vingi vingi, ila kuna umri ambao wakifika ndio wanaanza sasa kujua kwamba huyu atasimama katika karama hii. Kwa hiyo kama Mungu ni kitu ambacho ameweka ndani wake, natamani kiendelee. Kama mzazi na jukumu pia la kuendelea kukimwagia maji ili kiendelee kuchanua. Kwa jukumu langu la sasa ni hilo, kwa sababu bado ni mdogo, ila naona na hizo vipawa vinaonyesha, lakini pia sina uhakika kwa sababu bado ni mdogo. Kwa hiyo kama ni Mungu ameweka hicho kitu, nadhani kitakuwa zaidi na zaidi.
Okay, ukipewa nafasi ama dakika mbili tatu washauri yote waimbaji wa nyimbo za Injili, ni neno gani ambalo ulitamani kuwashauri ama ni sehemu ipi ambayo ulitamani kushauri?
Ushauri wangu kwa waimbaji wenzangu ni kwamba huduma hii tumepewa na Mungu, tufanye kazi ya Mungu bila kuzimiana.
Ni mpole
Hapana, sio pole.
sana. Ila umenyenyekea.
Ni unyenyekevu kwa ajili ya Bwana.
Okay, katika mitandao ya kijamii tunakupataje?
Katika mitandao ya kijamii YouTube napatikana kwa jina la Miriam Raymond. Kuna kazi zangu ambazo zinapatikana pale. Lakini pia Instagram napatikana kwa jina hilo Miriam Raymond. Na pia Facebook ni Miriam Raymond. Hilo ndio jina langu la kupatikana katika mitandao ya kijamii.
Okay, kitu gani ambacho sijakuuliza na ulitamani ukizungumza? Karibu sana.
Asante. Kitu ambacho natamani kuzungumza hii ni kwa upande wetu. Nashukuru Mungu nimepata interview katika mwezi ambao tunakaribia kuadhimisha siku ya wanawake. Lakini pia kitu ambacho tunapambana nacho ni ukatili wa kijinsia. Maana ukatili wa kijinsia imekuwa ni swala la mtambuka, lakini tunaishi nalo katika jamii zetu. Nikiwa kama mama, lakini pia kama mwanamke, natamani kukumbusha wazazi wenzangu au kina mama wenzangu, jukumu la ulezi tumeachana nalo sana, tumeachia wadada wa kazi. Watoto wetu wanapitia changamoto nyingi, lakini hawana mtu wa kumwambia. Boarding siku hizi imekuwa ndio suluhisho la matatizo yote. Yaani tunapeleka boarding watoto sio kwa sababu tunawapenda, ni kwa sababu wanatusumbua. Ambacho natamani kuongea na mama wenzangu, watoto wanatuhitaji sana kuliko kitu chochote. Watoto wetu tunaweza kuwachukulia ni wadogo, lakini wanapitia changamoto nyingi sana, hasa wa shule za boarding, lakini pia hata ambao wanapelekwa na mashule au ambao wanatembea njiani.
Wote wanatuhitaji sana. Kama mama, pata muda wa kukaa na mtoto wako, haijalishi ana umri gani. Kama ana umri wa kuogeshwa, hakikisha unamuogesha.
Okay.
Hata kama ni ndani ya wiki, jitahidi, hata kama tuko busy sana, lakini tujue hili nalo ni jukumu letu. Mama zetu wa zamani walitulea vizuri sana kwa sababu walikuwa ni mama wa nyumbani. Lakini kizazi hichi cha mama ambao ni wajasiriamali, wafanyakazi, tuko busy kukimbiza hela. Lakini tunakuja kujikuta una kila kitu, lakini familia imetawanyika. Watoto wanafanya ukatili tena na ndugu zetu wa damu. Wageni wanaingia ndani, tunawakaribisha, ndio wanakuwa marafiki za watoto, tunawaamini. Watu watoto wakipitia changamoto kupitia kwa ndugu yetu, akija kutuambia, sio rahisi kuamini, kwa sababu tumeamini watu baki katika familia zetu. Wanatoa rai kama kina mama wenzangu, kama jamii, kwamba watoto wanatuhitaji, turudi tulee watoto wetu. Kama ilivyokuwa zamani, mama anakaa na mtoto jikoni mama, lakini pia baba na mtoto wa kiume wataenda shamba, baba akishika jembe, baba mtoto wa kiume atashika panga kwa ajili ya kujua kwamba mimi ni mtoto wa kiume, majukumu yangu ni haya. Turudi hapo. Sababu sasa hizi mtoto wa kike wa kiume wote ni kwa dada. Watu yule mtoto wa kiume anakuwa hajui majukumu yake kama mtoto wa kiume. Ndio hivi sasa hizi tunalaumu ushoga, tunalaumu mitandao ya kijamii, tunalaumu internet, lakini pia tuangalie sisi tulikosea wapi. Watoto wetu wa kiume tumewaweka karibu sana na ndugu zao wa kike. Nafika tu mpaka mtoto unanunua nguo, mtoto wa kiume anachagua ya dada. Tunachukulia ni kawaida, lakini hilo pia ni tatizo la psychological. Kama baba, timiza majukumu yako kwa mtoto wa kiume, kama mama, timiza majukumu yako kwa mtoto wa kike, ili jamii yetu na dunia yetu iwe salama. Huo ndio ujumbe wangu.
Amina. Alikuwa ni Miriam Raymond, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bila shaka mmekwisha kumsikia vile ambavyo ameongea. Unaweza ukafuatilia katika channel yake ya YouTube, Miriam Raymond. Share, like, comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Nenda pale Facebook pamoja na Instagram utampata kwa jina hilo hapo. Tumsupport bwana ili kazi ya Mungu izidi kwenda mbele. Kwa jina ni Kisagara, hii ni Bella TV.